Medvedev atabiri kugawanyika Marekani, Ulaya. Elon Musk kuwa rais wa Marekani mwaka 2023. Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia, amewasilisha utabiri wake wa mwaka mpya wa 2023 unaojumuisha hatima mbaya kwa Marekani na Umoja wa Ulaya ambazo zimekuwa kwenye mzozo mkali na Russia tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine tarehe 14 Februari mwaka huu. Medvedev ameandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Telegram akieleza orodha ya masuala 10 ya utabiri wake kuhusu yanayoweza kujiri katika mwaka ujao wa 2023. Miongoni mwa mambo makubwa zaidi katika utabiri huo ni kuzuka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani na kwamba majimbo ya California na Texas yatajitenga na kuwa mataifa huru, kuanzishwa kwa muungano wa Texas na Mexico, na kwamba mkurugenzi mtendaji wa sasa wa Twitter, bilionea Elon Musk, atachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Kuhusiana na Umoja wa Ulaya, naibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia ametabiri kwamba Uingereza huenda ikarejea kwenye umoja huo na kisha umoja huo utasambaratika hapo baadaye. Pia amezungumza uanzishwaji wa kile alichokitaja ni Reich ya nne itakayojumuisha Ujerumani na nchi washirika wake, na kwamba Poland na Hungary zitatwaa na kukalia kwa mabavu maeneo ya magharibi ya Ukraine ya zamani. Medvedev amekwenda mbali zaidi na kutabiri kuzuka vita kati ya Ufaransa na Reich ya nne na mgawanyo wa Ulaya. Utabiri wa rais huyo wa zamani wa Russia pia unajumuisha ongezeko la bei ya pipa moja la mafuta hadi dola 150 na bei ya mita za ujazo 1000 za gesi kufikia dola 5000. Vilevile, Dmitry Medvedev amesema miongoni mwa mambo anayotazamia kuwa yatatokea mwaka mpya wa 2023 ni kukataliwa euro na dola kama sarafu za akiba za kimataifa pamoja na kuhamishwa masoko makuu ya hisa na shughuli za kifedha kutoka Marekani na Ulaya hadi Asia. Nikwambie hivi, huu ni utabiri wa Medvedev, wacha tuupe muda, muda utaongea. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia amesema kuwa matamshi ya maafisa wa Marekani katika wizara ya ulinzi ya nchi hiyo Pentagon kuhusu pigo la kukata kichwa cha Kremlin kwa hakika ni tishio la kutaka kumuua kigaidi rais wa Urusi. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, ameongeza kuwa Washington imeenda mbali sana kufuatia baadhi ya maafisa wa Pentagon kutisha kutoa pigo kwa kukata kichwa cha Kremlin na kuwa Moscow inalichukulia tishio hilo kumaanisha jaribio la kutaka kumuua kigaidi Rais Vladimir Putin wa nchi hiyo. Amesema mtu aliye na mawazo na fikra kama hizo anapaswa kufikiria vizuri kuhusu matokeo ya hatua kama hiyo. Jibu kali la waziri wa mambo ya nje wa Russia kuhusu tishio la hivi karibuni la Pentagon la kutaka kumuua Putin linaashiria juhudi zinazofanywa na Washington kwa ajili ya kupanua vita vya Ukraine kufuatia kufichuliwa hatua zake za uharibifu na washirika wake katika ardhi ya Russia. Kwa hakika serikali ya Biden imeanzisha vita mseto dhidi ya Russia ambapo inatumia mbinu zote za nguvu zikiwemo za kisiasa, kidiplomasia, kiuchumi na kibiashara, nishati, usalama na kijeshi, nguvu laini, propaganda na vita vya kisaikolojia dhidi ya Moscow. Kwa kuzingatia kuwa Rais Vladimir Putin amekuwa na angali ana nafasi muhimu katika kuiongoza Russia na hatua inazochukua kimataifa na hasa kuhusiana na vita vya Ukraine, si jambo la kushangaza kwa Marekani kutaka kutekeleza hatua ya kigaidi ya kumuua rais huyo ili kujaribu kuondoa njiani kizingiti muhimu kinachozuia kufikiwa malengo ya Washington, sio barani Ulaya pekee bali ulimwenguni kote. Bila shaka Marekani ina historia ya kutosha vitisho kama hivyo na vita vya kisaikolojia dhidi ya Putin. Uhusiano wa Marekani na Russia umekuwa ukidorora tangu Rais Joe Biden wa Marekani aingie madarakani Januari 2021, ambapo Washington imeongeza maradufu misimamo na vitendo vyake vya uhasama dhidi ya Russia. Biden alianza kudhihirisha uadui wake wa wazi dhidi ya Putin tangu alipochukua hatamu za uongozi, ambapo katika mahojiano aliyofanyiwa mnamo Machi 2021 alimtaja Rais Vladimir Putin kama muuaji. Matamshi hayo yalikuwa hayajawahi kusikika tena kutoka kwa watawala wa Marekani dhidi ya viongozi wa Moscow na hivyo kukabiliwa na radiamali kali kutoka kwa Russia. Vyacheslav Volodin, spika wa bunge la Russia Duma, aliyataja matamshi hayo ya Biden dhidi ya Putin kuwa ni ishara ya kushindwa kwake kukabiliana na Russia na kusisitiza kuwa shambulio dhidi ya Putin ni shambulio dhidi ya Russia. Baada ya kuanza vita nchini Ukraine katikati ya Machi 2022, Na huku akitangaza msaada mpya wa kijeshi wa dola milioni 800 kwa Ukraine, Joe Biden alimtuhumu Rais Vladimir Putin kwa mara ya kwanza kuwa ni mhalifu wa kivita. Msimamo huo wa rais wa Marekani kwa kweli unaonyesha kina cha utofauti na uhasama wa Washington kwa Moscow, na wakati huo huo kubainisha mtazamo halisi wa watawala wa Marekani kuhusu viongozi wa Russia. Inaonekana kwamba lengo la mwisho la Washington ni kumshusha hadhi Putin hadi kufikia kiwango cha madikteta kama Omar al-Bashir, rais wa zamani wa Sudani ambaye anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, na kisha kumtuhumu kuhusika na uhalifu wa kivita nchini Ukraine na hatimaye kutaka afuatiliwe kisheria na mahakama hiyo. Pamoja na hayo, suala la Marekani kutaka kumuua kigaidi Rais Putin inachukuliwa kuwa tishio lisilo la kawaida. Bila shaka, katika miaka ya nyuma, John Bolton, mshauri wa usalama wa taifa la Marekani wakati wa urais wa Donald Trump, alimwonya Rais Vladimir Putin kuhusu uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia huko Ukraine na kusema kulikuwa na uwezekano wa Washington kutekeleza mauaji dhidi yake. Katika mahojiano mnamo Oktoba 2022, huku akijibu swali la iwapo Marekani ingeweza kumuua kiongozi mkubwa na mashuhuri kama Putin, Bolton alisema rais wa Russia alipaswa kutambua kuwa hata kama swala hilo lingechukua muda kutekelezwa, lakini alipaswa kuwajibishwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Russia kuipa Iran idadi kubwa ya ndege za kivita za kisasa aina ya Sukhoi Su-35. Hivi karibuni Russia inatazamiwa kuipatia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ndege za kivita aina ya Sukhoi Su-35, hatua ambayo yamkini ikazikasirisha zaidi nchi za Magharibi kutokana na ushirikiano wa kijeshi unaozidi kuimarika kati ya Teheran na Moscow. Ripoti za vyombo vya habari zikiwanukuu wataalamu wa kijeshi, Iran itapokea ndege 24 za kivita za Sukhoi Su-35. Ndege hii ya kisasa kabisa ya kivita ina injini mbili na inaweza kuendeshwa kwa kasi kubwa sana na ni ndege ya kivita kizazi cha nne. Inaaminika kuwa kituo maalum cha jeshi la anga la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kama mji wa Isfahan katikati mwa Iran kitakuwa makao ya ndege hizo zitakazoingia Iran hivi karibuni. Shirika la Umoja wa Ndege la Urusi linasema ndege ya kivita Sukhoi Su-35 inachanganya sifa za uwezo wa kisasa wa kivita. Ni ndege yenye uwezo wa kusheheni silaha nyingi, ina mfumo wa kisasa wa vita vya kielektroniki, haionekani kirahisi katika rada ya adui na ina uwezo wa kusalia angani muda mrefu ikiwa vitani. Wataalamu wengi wa masuala ya ulinzi wanaamini kuwa ndege ya kivita Russia ya Sukhoi Su-35 kwa ujumla ni bora kuliko ya Marekani ya F-35. Iran haijanunua ndege yoyote mpya ya kivita katika miaka ya hivi karibuni, ukiondoa ndege chache za Kirusi za MiG-29 Fulcrum ilizonunua miaka 1990. Kando na MiG-29, jeshi la anga la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hutumia zaidi ndege za F-4 Phantom 2 na F-14 Tomcat na F-5EF Tiger 2 ambazo imejikarabatia kikamilifu, kwani zilinunuliwa miaka 1970 wakati wa utawala wa kifalme wa kiimla uliopinduliwa wa Pahlavi ulioungwa mkono na Marekani. Baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979, Marekani ilikataa kuiuzia Iran vipuli vya ndege hizo, hasa wakati wa vita vya Iraq dhidi ya Iran. Lakini sasa Iran imeweza kufanikiwa kuzikarabati na zinaendesha shughuli za ulinzi wa anga ya nchi hiyo. Aidha, Iran yenyewe imejiundia ndege kadhaa za kivita kama vile Kowsar, Sagehi na Azarakhsh. Iran na Russia zimetia saini mikataba mikubwa katika miezi ya hivi karibuni ili kuimarisha ushirikiano wao wa kiuchumi, kibiashara, nishati na kijeshi. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.